Kwa jina naitwa Nsalu Nzowa, ni kaimu meneja uwekezaji na mipango wa Shirika la Madini la Taifa ambayo inaitwa STAMICO. STAMICO ni shirika la madini la taifa ambalo lilianzishwa mwaka 1972. Majukumu makubwa ya STAMICO ni kuwekeza katika sekta ya madini, hiyo ikijumlisha na utafutaji, uchimbaji pamoja na uongezaji thamani katika sekta ya madini. Vile vile Shirika la Madini ya Taifa linatoa huduma ya kitaalamu ya ushauri pamoja na uchorongaji katika sekta ya madini. Lakini vile vile STAMICO ni mlezi wa wachimbaji wadogo nchini, ambao ilikuwa ina jukumu la kuwaelekeza, kuwapa mafunzo ya kitaalamu ya uchimbaji bora ambao unazingatia mazingira pamoja na kuongeza pato lake la mchimbaji binafsi na kama nchi. Shirika la Madini la Taifa liliamua kuja kushiriki katika maonyesho haya ya SADC ya 39 ili kuweza kuonyesha fursa ambazo inazo, kuonyesha leseni pamoja na miradi ambayo inayo ambayo inaweza ikaweza kushirikiana na watu kutoka nchi mbalimbali. Hasa ukizingatia kwamba maonyesho haya yanajumuisha watu kutoka nchi tofauti tofauti, sio tu nchi za SADC. Hapa mpaka kuna watu kutoka nchi mbalimbali za duniani wanafika hapa na tumeweza kuongea nao kuhusu leseni tulizonazo. Lakini vile vile kwa kushiriki maonyesho haya, shirika tumeweza kuonyesha makaa yetu ya mawe. Kama mtakumbuka, shirika limeshaanza kuchimba makaa ya mawe katika maeneo ya Kabulo. Tunachimba ambayo tunayauza katika nchi mbalimbali Tanzania, tunaziita Tanzania na katika nchi mbalimbali ambazo ziko karibu na Tanzania. Kwa hiyo tulishaanza kuchimba na tunauza na tunawakaribisha wateja, na kwa kuwepo haya kwenye maonyesho ya SADC tumeweza kupata wateja kutoka sehemu mbalimbali. Lakini na vile vile kwenye maonyesho haya kitu ambacho tumeweza kukipata kama shirika, kwa sababu hapa vile vile tuna wataalamu wetu, tuna mageologist, tuna watu wa uchimbaji mamani, wameweza kuanza kupata uzoefu kutoka nchi tofauti tofauti. Ukiangalia nchi nyingi za SADC wana madini kama sisi wanayo madini. Kwa hiyo kwa kuwa nayo madini kuweza kubadilishana mawazo kwamba sisi tunachimba hivi na nyie mnachimba hivi. Kwa hiyo shirika limeweza kufaidika kwa kiwango hicho. Nilikuwa natoa wito kwa Watanzania kuja kuweza kutembelea maonyesho haya ili kuweza kujifunza kutoka kwa watu wa nchi za SADC. Waje na waalika wachimbaji wadogo na watu kutoka nchi sehemu tofauti tofauti kuangalia maonyesho haya, na nawakaribisha sana katika banda la STAMICO. Karibuni sana. Kwa kweli wametupongeza na hasa kwenye upande wa wachimbaji wadogo kwamba tumeonekana Tanzania angalau kidogo tumepiga hatua katika kuwaendeleza wachimbaji wadogo. Kuliko ukiangalia kwa nchi zao, yani wanashangaa kwamba okay, nyie mpaka sasa hivi mna masoko, mnafanya hiki, yani kuna kitu ambacho kama nchi tumekifanya na hasa kwa wachimbaji wadogo. Lakini na vile vile wametupongeza kwa hizi sheria ambazo tumezianzisha. Yani wana vitu na wenyewe vingi vya kuja kujifunza kwetu, na sisi tuna vitu vya kujifunza kutoka kwao. Na ukizingatia hasa katika hizi nchi za kusini mwa bara Afrika, wenzetu kama tuseme kwa upande wa dhahabu walianza kuchimba siku nyingi kabla ya sisi, lakini wameweza kujifunza vitu kutoka sisi na sisi tumeweza kujifunza vitu kutoka kwao. Hii ni teknoloji ambayo inatumika kwenye kuchimba. Unajua kwenye uchimbaji inategemea mwamba uko kwa urefu kiasi gani. Ukiangalia kwa Tanzania sisi tunachimba kwa juu, wanasema open cast. Lakini unakuta nchi nyingi kama South Africa. South Africa wenyewe wameshaanza kuchimba mpaka sasa hivi wanaenda kilomita 4 chini. Sisi hapa mtu unaweza anatoka mtu nyumbani mchimbaji mdogo anachimba dhahabu zake anaenda mita 20 mita ngapi anapata dhahabu. Lakini wenyewe inabidi sasa hivi wanaenda kilomita 4, 3, 4 kwenda chini. Kwa hiyo wenyewe kwao yani wameweza kuona kwamba kwanza wameona kwamba kama nchi tuna resource, jambo la kwanza, yani tuna dhahabu nyingi, lakini na vile vile teknolojia ambazo tunazitumia sisi ni kwamba zile okay, ni sio gharama sana, ingawa vile vile zinatupa sio matokeo makubwa sana kwa, yani nikimaanisha kwamba hatupati madini yao kwa wingi, hasa kama kwenye upande wa dhahabu kwa kutumia teknolojia ya ambayo ni ya sio ya hali ya chini, yani ni ya hali ambayo kwa sababu ndo tunaanza kuibuka katika sekta ya madini katika ile hali ambayo tulionayo. Kwa hiyo utofauti ni teknolojia.
Na teknolojia hii inakuwa tofauti kwa sababu ya miamba tulionayo. Wenyewe miamba yao imeshaenda chini kwa sababu wanaweza kuchimba siku nyingi, wenyewe wanaenda chini sana. Sisi huku tunachimba kwa juu. Ni mgodi tu mmoja kwa hapa Tanzania ndio unachimba kwa kwenda chini, ambao nao hawajafika mbali sana, sidhani kama wanazidi kilomita 2 kwenda chini. Kwa hiyo sisi wengi hapa Tanzania hata wachimbaji wakubwa wanakuwa wanachimba kwa juu juu, ambao tunaita open cast, yani wanachimba kwa juu, hawaingii deep, wanaanzia tu kuchimba kwa juu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.